Unaweza kutuambia tu hapo.
Siku hizi nafanya modeling.
Mm.
Okay.
Nilikuwa shule, nilikuwa university.
Mm.
Ndio.
Nimemaliza December.
Okay, ulikuwa unasomea nini?
Business IT.
All right.
Oh, so wewe ni IT guru bado?
Vibaya sana.
Unajua kupiga hizo matabs na kupa maprogramming na nini. Sasa katika beauty modeling, katika modeling ulianza modeling lini na challenges ambazo umepitia pia uweze kutuelezea hapo.
Nilianza modeling 2015 venye nilimaliza high school.
Ndio. Mm.
Kwanza nilianza tu kuaudition kama wenzangu, nilikuwa na wenzangu wenye walikuwa wameanza kufanya modeling wakiwa shule.
Mhm.
Sasa nilipomaliza nikaanza kuwafuata, wakienda audition tunaenda pamoja. Sasa siku za kwanza sikuwa naitwa. Nashangaa mbona siitwi. Unajua ukienda siku ya kwanza hujui ni nini, ya pili bado hujui. Sasa ndo nikapata wao wanaitwa na mimi siitwi. Kaanza kushangaa ni kwa nini siitwi. Sasa ndo kuna wakati hata nishaenda interview, si interview inaitwaje, hiyo audition, na kufika huko hata hawakuniacha hata ni audition.
Mm. Unafika tu hivi alafu unawekwa hanging.
Wanakudismiss.
Eh, kuna siku tushaambiwa ati models upande mmoja, na saizo nilikuwa nimevaa hata uniform, nimevaa hata heels.
Ayo ye.
Wewe pia ukaenda huo upande.
Hapana, sasa walikuwa nafikiria mimi sasa si model, mimi nimekuja tu kuleta mtu.
Mm. Mm.
Mm.
Sasa vitu kaa hizo.
Ukapitia mambo kama hayo. Sasa ukiangalia katika hizi challenges ambazo ulikuwa unazipitia, hizi zote ilikuwa tu ni discrimination because ya injuries ambazo uliweza kupata, ndio wakikuangalia anasema huyu ako na alama, hafai kuwa pale. So hivi inamaanisha kwamba kwa model lazima uwe perfect, hauna alama yote, hauna scar, hauna mark yote.
Ndio. Kwa current standards inakuwa ni kaa iko hivyo.
Mm.
Like kuna specific way lazima mtu akae, lazima ukuwe certain height, lazima ukuwe certain thinness or thickness.
Mhm.
Unaona? Sasa kama uso yako haiko flawless ama uko na kashida mahali inakuwa vigumu sana kupata kazi.
Mm.
Mhm. Na hebu nikuulize kuhusu hizi scars zako kwa sababu unasema, nafikiri mara nyingi unasema my scars my crown. Hebu tuambie scars zako uliweza kuzipata vipi?
Nilikuwa miaka 13, tulikuwa tumeenda school trip sasa.
Mhm. Okay.
Nikiwa class 7.
Mhm.
Sasa tulipoenda, ilikuwa usiku tunaenda kupakuliwa chakula, alafu food warmer ilikuwa ya spirit. Sasa hiyo food warmer ikashika moto. Na kwa bahati mbaya nilikuwa wa kwanza kwenye foleni.
Mhm.
Sasa hiyo spirit venye ilishika moto ikalipuka, ilinirukia yote kwa uso. Sasa ndo kutoka hapo maisha yangu ikabadilika.
Okay, na hiyo si ilikuwa ni wakati mgumu sana kwako? Aha.
Ilikuwa kwanza nilishtuka.
Ndio.
Unajua bado nilikuwa mtoto. Kwa hivyo hata mentally sikuwa najua nafaa kuexpect nini, sikuwa najua maisha itakuwaje baadaye.
Mm.
Unajua kwa mtoto tu kila kitu iko sawa, kila kitu iko perfect, uko na wazazi wako, uko na marafiki zako. Haufikirii sana venye watu wanakuona.
Ndio.
Lakini sasa venye nilipata hiyo accident ndo maisha ikakuwa tofauti kabisa. Hata watu wenye hawakuwa wanani notice kitambo, watu wenye hawakuwa na shughuli na mimi, walikuwa wanatoka out of their way kunichekelea, kunitania, vitu yenye hazikuwa hata, there was no reason for it.
Mm.
Mhm.
Kwa hivyo sasa ulikuwa ukitembea, kila mtu anakuangalia tofauti, ukisimama kuongea, kila mtu anakuangalia tofauti. Utakaporejea utaweza kutuambia tu ulikuwa affected aje, especially personality yako baada ya kupitia hayo yote.